Kwa hiyo Yesu mwenyewe alijidhabihu, akafa msalabani, akafufuka siku ya tatu. Ile dhabihu yake aliyojidhabihu akaingia nao patakatifu patakatifu kama kuhani. Hapo tukatokea sisi makuhani tunaomfuata kwa njia ya sifa na shukurani. Kwa hiyo agano jipya ni agano la kidhabihu, la kutoa dhabihu, na hii inaonekana katika waraka kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 5 na wa 9. Pale mstari wa 9 anasema sisi kama makuhani tumeitwa kuzitangaza fadhili zake za ajabu, yeye aliyetuita kutoka gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Agano jipya ni agano la kutangaza fadhili ambazo Mungu ametufanyia. Amefanyika dhambi kwa ajili ya maisha yetu, hiyo ni fadhili. Ameyatoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu, hiyo ni fadhili. Marko 10:45 anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, amekuja kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Hizo ni fadhili za Bwana. Kwa hiyo agano jipya tunazitangaza fadhili za Bwana, yale mambo aliyotutendea. Na Yesu alipotenda tu, alipokufa akafufuka, akapeleka dhabihu yake patakatifu patakatifu, aliketi. Baada ya kuketi, nini kinafuata? Ni sifa na shukrani kutoka kwetu. Haleluya! Maana vyote tayari vimekwisha kufanyika. Ni kama vile agano la kale, wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alipomuumba tu, alipomaliza kwa hiyo viumbe vyote, uumbaji wote wa Mungu ulikuwa unaonyesha sifa na utukufu wa Mungu aliyeumba. Lakini agano jipya sasa tunaonyesha sifa na utukufu wa Mungu aliyetukomboa. Kwa hiyo tunatoa dhabihu za agano jipya.